Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Wala habbatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك كله وله الخلق كله وبيده الأمر كله وإليه يرجع الأمر كله علانيته وسره. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا ومعلمنا وقدوتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفوته من خيرة خلقه وحبيبه، رحمة الله المهداة ونعمته المسداة وسراجه المنير. فاللهم صل وسلم وبارك وزد عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فيا أيها الإخوة الأحباب، Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rahma na ziada ya amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ama kwa hakika maqam kama hii ni maqamu nzito na ni baada ya kitu kizito kupita katika wiki iliyokwisha, ambayo ni kuisha kwa mwezi au mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yanipelekea kuwa mniruhusu katika khutba yetu hii ya leo tuweze kuzungumzia baadhi ya alama za kujua mu'min kuwa funga yake imekubalika. Alamatu qabuli siyam, alama za kukubalika siyamu ya mfungaji ambaye kwamba alikaa mwezi mzima mchana wa Ramadhani hali wala hanywi wala hafanyi jimaa na mke wake wa halali, kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuwa tufunge katika mwezi ule. Usiku wake akawa ni mwenye kusimama katika salati tarawih na salati alqiyam, akiwa anaisoma Qur'an katika mwezi mzima wa Ramadhani ambao kwamba umepita. Je, amali zote hizi, kazi zote hizi, takarubati zote hizi, kuna alama za kuwa zimekubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kufanya ni jambo na kukubalika na kabul kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo jingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuielezea saum alisema la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha, ili mpate kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka kila mtu ana matarajio na ana hope, matumaini makubwa kuwa ameshapata ile thamara ya uchamungu. Kwa hivyo miongoni mwa zile alamat ni kuwa mja atatoka akiwa na uchamungu, akiwa na fungu, akiwa na nasib min taqwa, akiwa amechuma thamara Allati istathmaraha alabdu almu'min fi dhalika ash-shahru alladhi madha, dhalika ash-shahr alladhi madha, ndiyo tunda kubwa. Tukiufanya mwezi wa Ramadhani kuwa ni mti uliojaa matunda mbalimbali, mti wenye mapeas, wenye mapera, wenye maavocado, wenye kila aina za matunda. Lakini Muislamu katika mti huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, mti kama huu alitakiwa achume tunda moja ghali sana, la'allakum tattaqun, tunda la uchamungu. Na kila mtu alivyochuma kulingana na mfuko wake, kulingana na bagi yake, kulingana na kichoteo chake. Mti mkubwa mwezi wa Ramadhani ambao kwamba ulijaa matunda mengi, na sisi tukataka kuchuma matunda ya takwa, basi kila mtu alienda baharini kwa chombo chake, kama kikubwa kiasi gani ulichukua na kama kidogo kiasi gani ulichukua. Na wapo ambao walikosa kabisa, kama anavyosema wama ramadhanu illa kasuqin qama thumma infadda au infadda rabiha fihi man rabih wa khasira fihi man khasir. Ramadhan haikuwa isipokuwa ni kama masoko ya zamani yakijulikana kama magulio. Gulio ni soko huja mara moja kwa mwezi, ni soko huja mara moja kwa mwaka, na Ramadhani ni vile vile ni gulio linakuja mara moja kwa mwaka. Rabiha fihi man rabih, atapata faida atakayepata, wa khasira fihi man khasir, na atapata hasara mwenye kupata hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mina rabihina katika mwezi uliopita insha Allah. Attaqwa ndiyo tunda kubwa, na uchamungu ni mapana makubwa, ni darsa ndefu, ni pana. Wote aliangalia tu, hata katika wale waliozungumzia uchamungu ni wengi na wamewazungumzia kwa mapana mbalimbali na kwa elimu mbalimbali. Kwa haraka haraka, kubwa ambalo kwamba limesemwa na Sayyiduna Ali ibn Abi Talib kuhusu uchamungu ni maneno maarufu. Alisema, alkhawfu min aljalil walamalu bitanzil walqanaatu bilqalil walistidadu liyaumi rrahil. Mtu mkubwa anazungumzia kitu kikubwa, tunda la uchamungu. Ndugu zangu katika imani, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, moja katika wasomaji wakubwa wa Qur'an ambao kwamba walipasishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud ibn Ummi Abd, yeye pia alipata nafasi ya kuzungumzia uchamungu, akasema attaqwa an yushkara fala yukfar, kwa Mwenyezi Mungu atashukuriwa hato kufuriwa, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yudhkara fala yunsa, kuwa atakumbukwa hato sahauliwa. Vile vile Sayyiduna Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dusi, Abu Huraira maarufu kama ilivyokuwa kunia aliyompa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwita Abu Huraira, yeye pia aliulizwa kuhusu uchamungu radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Au wengine wanasema ni Umar ibn Khattab, lakini katika riwaya ambayo kwamba yenye nguvu ni huyu bwana Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, akisema baada ya kuulizwa uchamungu, mtu mmoja akamwambia uchamungu ni nini? Akamwambia, unauliza uchamungu je, ushawahi kutembea kwenye ardhi yenye miba? Ardhi ambayo kwamba kuna miba ndani yake. Miba twaifahamu, au misumari. Kama mjini hakuna miba, basi utapita sehemu ambazo kwamba kuna wale mahaddad, wale wanao Pura vyuma kama Kikombaa kule na sehemu wanatengeneza makarai, mabakuli kwa vyuma na nini. Ukipita sehemu kama zile na we huna viatu, lazima uwe makini. Abu Huraira anamwambia, ushawahi kutembea katika ardhi ya namna kama hii, ewe bwana, ewe muulizaji, ushawahi kutembea katika ardhi yenye miba na vituko na misumari kama hii? Akasema naam. Akamwambia, huo unafanyaje? Akasema, nikitembea huo kwa kukinga miguu yangu isidungwe na misumari, isidungwe na miba kiasi ya kupata tetanus na mguu unaweza ukakatwa, na kuwa nachunga sana, najua naweka wapi mguu wangu. Ikiwa nitauona msumari uko mbele, basi nitauakhirisha mguu wangu kanyage nyuma. Ikiwa nitauona msumari uko kulia, nitakanyaga kushoto. Ikiwa nitauona msumari uko kushoto, nitakanyaga kulia. Vile vile mpaka nivuke ile sehemu, hata kama ilikuwa ni sehemu ya dakika 10 kupita haraka, naweza nikachukua lisali zima kwa sababu ya kuchunga afya ya mguu wangu. Sayyidina Abu Huraira akamwambia, dhaka tuqa, huo ndio ucha Mungu. Kisha anshada radhiyallahu anhu qailan, khalid dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashi fawqa ardi shauki yahdharu ma yara la tahqiranna saghiratan inna aljibala min alhasa. Akamwambia maneno kama haya, akamwambia khalid dhunub, miongoni mwa mcha Mungu ni yule ambaye kwamba ataacha madhambi yote, saghiraha wa kabiraha, madogo na makubwa. Wasna, na ufanye kamashi fauqa ardhi shauki, kama yule anayetembea kwenye ardhi yenye miba, yahdharu ma yara, anatahadhari na kila anachokiona. Pengine ni kamti tu, atasema huu ni mwiba, lazima atatembea kwa tahadhari kubwa. La tahqiranna, la tahqiranna saghiratan, usidharau ukasema hiki ni kidhambi kidogo. Innal jibala min alhasa, hakika majabali. Leo tuna Kilimanjaro mita 1000, 5000 na kitu kwenda juu, lakini wanasema ilianza kidogo na vimawe mawe kidogo ndio likakijijenga jabali kama lile. Kwa hivyo dhambi ndogo ndogo pia usizidharau, kaa nazo mbali, usiseme hii ndogo, hii nifanya usiku. Hapana. La tahqiranna saghiratan innal jibala min alhasa, majabali yanatokana na vijiwe vidogo vidogo. Waswahili wakasema ndondondo si chururu. Wengine wakasema moto huanza na cheche ndogo ile, kisha moto huwa mkubwa. La tahqiranna ya akhi almuslim saghiratan, ndugu yangu Muislamu sidharau kasema hii ni dhambi ndogo. Innal jibala, hakika majabali na milima, min alhasa. Kwa hivyo ndugu zangu katika iman, ucha Mungu ndio huo wameuelezea mabwana wakubwa, na thamara za ucha Mungu kiacha zilivyotajwa katika sunna na vitabu mbalimbali vya ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitosha katika sura moja akatuwekea faida 4 mpaka 5 za ucha Mungu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, hiyo hiyo sura. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiati, hiyo hiyo sura. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, hiyo hiyo sura moja. Hatujaenda kwenye masura mbalimbali ambapo kwamba miongoni mwa sura hizo ni aya tuliyokuwa tukisomewa kila siku mwezi wa Ramadhani, la'allakum tattaqun. Na miongoni mwa alama za kukubalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Hizo ndio aya au faida mbalimbali kwa uchache ambazo zinaelezea ucha Mungu, na ndio tunda kubwa ambalo kwamba sisi kama Waislamu tulikuwa tunatakiwa tulichume katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita. Miongoni mwa alama za kukubalika somo, ewe mja wa Kiislamu, ni kuwa utadumu katika ibada ulizokuwa ukizifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuwa Ramadhani imeenda na ibada zimeenda, hilo halipo. Hiyo ni alama ya kutokukubalika katika somo yako. Kuwa Ramadhani imeenda na sala imeenda, hiyo si alama ya kukubalika somo yako.
Kuwa Ramadhani imeenda na Qur'ani naitupa, itabaki kuwepo katika gari, labda kutofautisha hili ni gari la Muislamu na hili ni gari la Mkristo ambaye kwamba si Muislamu. Na haya hakuna hata mahala pamoja anasema tofauti yetu baina ya wasiokuwa Waislamu na Waislamu kupitia vyombo vyetu vya magari na nini ni kuweka msahafu na kuweka rozari. Hii si tofauti, bali tofauti kubwa ni akhlaq. Muislamu anatofautika kwa akhlaqi zake. Muislamu ana mwendo wake wa kutembea, ukimwona kule unajua yule ni Muislamu, hatembei fil ardi maraha. Muislamu anaongea, ukimwona akiongea wajua huyu ni Muislamu. Si kwa sababu amebeba msahafu, anaweza kubeba hata mtu mwingine yote. Si kwa sababu gari yake ina msahafu na una vumbi hausomi mpaka Ramadhani. Si kwa sababu chumbani kwake kwenye mtu anaweka msahafu ili asipatwe na mashetani na nini. Imani hizo zipo, watu wanalalia msahafu juu ya makosa makubwa, anaweka msahafu chini alafu mto ile wisada anaiweka juu kisha anaweka kichwa chake. Kina mama wapo wengi wa namna hiyo, tuwaambie, tuwakosoe, si adabu. Qur'ani unatakiwa uishi nayo kiadabu, kiheshima. Hata tunaosoma tutatakiwa tuwe na udhu, una uelekeo wa kibla, uwezekano wa kuelekea kibla. Ukisoma Qur'ani elekea kibla, uwe na udhu, lakini utaishika vizuri, utaiheshimu. Wapo tunaoona wanaweka Qur'ani kwenye miguu. Qur'an, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, weka kwenye miguu yako, anasoma huyu. Wasoma Qur'ani, hujui adabu za Qur'an. Ziko nyingi, si maudhui ya kuzungumzia adabu za Qur'an, lakini tutazungumzia umuhimu wa kuwa hatutokata ibada baada ya Ramadhan. Miongoni mwa alamati za kukubalika somo zetu ni kuwa wewe utashikamana na ibada zako ndani ya Ramadhan na nje ya Ramadhan, na pengine ukaongeza zaidi katika nje ya Ramadhan kama wakifanya sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in. Angalia watu wakisoma Qur'an na watu wakijiwekea malengo katika kuisoma Qur'an. Leo sisi tunasoma Qur'an tunaimba, tunasoma Qur'an naam, kwa ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, la aqulu alif lam mim harfan wa innama alif harfun wa lam harfun wa nunun harf wa mimun harf, alif lam mim. Hadithi kama hii, naam, ukisoma Qur'ani herufi moja wapata daraja na thawabu nyingi, na herufi moja ni herufi moja. Nikisema alif lam mim, hizi ni tatu. Kama ni thawabu 10 10 ni 30 katika alif lam mim. Usiseme hili ni neno moja ni herufi moja. Mtume asema sasa soma ikhlasi yote katika Jumaa kama ya leo, umesoma Al-Kahf yote, kuna herufi ngapi? Na mthawabu unapata. Lakini nataka niashirie kitu muhimu, ndugu zangu Waislamu, katika khutba kama yetu hii ya leo, kuwa tunaposoma Qur'an tuwe na malengo. Naam, baadhi ya ndugu zetu Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita tuliwaona wakihitimisha Qur'an mara tatu, wakihitimisha Qur'an mara tano, wengine wameenda zaidi mpaka mara 10. Mashaallah, Mwenyezi Mungu afungulie vifua vyao, lakini hatutomfikia kamwe mtu kama al-Imamu Shafi'i rahimahullah, akihitimisha kila siku ya Ramadhan anahitimisha hitima mbili, anamaliza Qur'an mara mbili, msahafu anauzunguka mara mbili kwa siku moja. Ndio kaambiwa mwezi mzima huwa akihitimisha mara 60. Manake nini? Kila siku mara mbili. Walikuwa na baraka ya muda, walikuwa na baraka ya elimu zao, walikuwa na baraka ya kila kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawawia radhi na atatujumuisha nao inshallah fil janna siku ya Kiyama. Tuwe na malengo katika kusoma Qur'an. Naam, sasa hivi tunazungumzia watu wataikata Qur'an, watafanya kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyolalamika, waqala ar-rasulu ya rab, waqala ar-rasulu rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Wataifanya hii Qur'ani ni yenye kuhamwa, wataiacha hii Qur'an. Lakini pamoja na hivyo, kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni waja wataendelea na Qur'ani hata nje ya Ramadhani.
Hawa tunawaambia na tunajiambia sisi ambao kwamba huwa tunaiacha tuirudie, na wale wanaoisoma tuendelee kuisoma, lakini tuwe na malengo. Kwa nini malengo? Na ni malengo gani ustadh? Quran yatakiwa isome kwa malengo. Kwanza uzingatie aya zake, liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab. Kwa unaposoma uzingatie kinasemwa nini, naamrishwa nini, natakiwa nifanye nini, natakiwa lipi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Qur'an maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, hivyo ukisoma unaongea na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu hapa ananiambia nini, ananitaka nini, niache nini, nifanye nini? Hayo ndio malengo. Takupeni mfano, lakini kabla kukutajieni huo mfano ni kuwa ujiwekee malengo. Hata kama ukasema mimi nitasoma khitima moja mwezi wa Ramadhani mzima, kila siku nitasoma juzuu moja, nitoke na khitima moja mwezi wa Ramadhani huu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinipa afya nisome khitima nyingine Ramadhani ijayo, nikiwa na uwezo na nguvu na nikiwa naweza kwenda haraka nisome khitima mbili mwakani, mwaka unaokuja Ramadhani nyingine. Alhamdulillah, ni malengo mazuri, lakini ile khitima moja unaoisoma iwekee malengo pia. Kwa mfano, sema khitima hii mimi nitakuwa na hifadhi majina ya sura zote. Nasoma khitima hii lakini kwa lengo la kuhifadhi majina ya sura zote. Namaliza hii khitima niwe nishahifadhi majina yote ya sura za Qur'an. Sura za Qur'an 114 tu, si nyingi. Hata ukasema nyingi, hifadhi nusu khitima hii na hifadhi nusu ya sura. Kuwa sura ya kwanza ni Suratul Fatiha, ya pili ni Suratul Baqara, ya tatu ni Suratu Ali Imran, ya nne ni Suratul Nisa, ya tano ni Suratul Maida, hivyo hivyo ya sita mpaka 114. Sema hii khitima hii mimi ni kuhifadhi majina ya sura tu. Ukamaliza khitima nyingine ya mwakani kama uko mzima, au katikati ya mwaka kama utaendelea kusoma Qur'an, ukasema mimi khitima hii takuwa na hifadhi zile ajza. Alif Lam Mim, sayaqulu sufaha ndio inayofuata, tilka rusul, naam, huko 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 mpaka mwisho, so juzul amma, ukaenda ukamaliza kule. Unajiwekea malengo. Angalia mufassirul asr kama baadhi ya ulama wanavyomwita Sheikh la mashekhe letu Sayyidina Muhammad Mutawalli Sha'rawi, ye alikuwa na malengo katika khitma zake, na ni ajabu kabisa, radhiyallahu ta'ala anhu warda. Katika watu ambao kwamba walikuwa na dhauq kubwa ya kusoma Qur'an na kuielewa Qur'an katika asri hii, karne hii ya 20, 21, ni huyu bwana. Na ndio maana watu katika zama zake walimwendea wale ulama, wale wakubwa, ndugu zake katika ilmu, ndugu zake katika maarifa, walikaa wakasema, huyu bwana mbona anatafsiri Qur'an kimaajabu, ana jambo gani? Na hili ndio tunatakiwa tuwe tunajiuliza, ndugu zangu Waislamu. Ukimwona mwenzako anakuzidi katika fadla, hebu jiulize, alafu kama huoni tabu kamuulize, kuna shida gani? Si ni huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka al-Isra na Mi'raj, anawahadithia masahaba zake, jamani, nimesikia bwana mmoja anaitwa Bilal amefika peponi, anatembea kule. Waliposikia vile, ngoja tukamuulize anafanya nini mpaka tuwahi sie peponi wote. Wakaenda wakamuuliza, usione ajabu, si ni yule bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwashiria katika darsa yake akisema ataingia sasa hivi mtu wa peponi. Akaingia mzee mmoja, kesho akasema akaingia yule yule, kesho kutwa akasema akaingia yule yule. Abdullah ibn Amr ibn al-Asi, Ibn Amr ibn al-Asi akaona kwani huyu anafanya nini mpaka Mtume amsema ataingia ni mtu wa peponi, bado huko duniani tunamuona. Tena Mtume hajasema mara moja sallallahu alaihi wasallam, asema mara moja, asema mara ya pili, asema mara ya tatu, na anatokea yule yule.
Huyu kijana Abdullah ibn Amr ibn al-Asi akasema, haa, ngoja tajua anafanya nini, nimuige na mimi niwe katika watu wa peponi watakaobashiriwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unafanya nini Bilali, na mimi kuiga niwe na mimi nitawahi kuingia peponi kabla niko duniani. Ndivyo leo msikiti huu mpya, tuna Ramadhani ya nne hii iliyopita. Hii ni Ramadhani ya nne, yaani miaka minne. Na hapa tuna watu fudhala, kuna watu ulama, kuna watu wanajua, lakini hata mara moja ushawahi kwenda ukamwambia ustadhi, umefikia hapa, umefanya nini na mimi nifanye niweze kufikia hapo? Na ghera ile ya wema, kuwa na ghera ile ya kitu cha kheri, kwa utaenda bwana, wewe umefikia ngazi fulani katika ufundi, umefanya nini bwana? Umefikia daraja kubwa. Kwa kuna bwana mmoja hapa alikuwa alfajiri zote humkosi, alfajiri zote, iwe kuna mvua, iwe kuna vumbi, iwe kuna nini, utampata hapa wa kwanza. Jina moja akanijia ambia, bwana tumuulize huyu bwana anakula nini, ana siri gani? Katika mambo ya wema na mambo mazuri tuige na tuulize, hakuna ubaya wowote. Ataingia sasa hivi mtu wa peponi akaingia, kesho ni yule yule mzee, kesho kutwa ni yule yule mzee, na anayesema maneno hayo ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana nini huyu? Huyu bwana akamwendea akamwambia, bwana, nimeteta na mzee wangu, sina pa kulala leo, nihifadhi hata siku mbili tatu. Akamwambia karibu, enda kalala kwake. Abdullah sema nimelala siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, na siku tatu huwa ndio siku ya mwisho kwa mgeni, yani yale mapochopocho ya mgeni siku tatu mwisho, zile nyama nyama na mayai mayai siku tatu mwisho. Siku ya nne mwambia twende tukalime bwana, wewe sio mgeni tena. Ambia siku ya tatu ilipoisha ugeni wangu sasa takiwa niondoke, nikamwaga nikamwambia bwana, mimi sikuteta na mzee wangu, bali Mtume kakuashiria mara tatu ni mtu wa peponi. Nikaona unafanyaga nini, nikaja nilale na wewe nyumbani kwako nikuchunguze usiku, kuchunguza kwa kheri, unaswali vipi, unakula nini, mpaka uwe ni mtu wa peponi. Pengine unafanya jambo ambalo sisi tofauti hatufanyaji. Sayyidina al-Imam Shafi'i siku moja akienda kwa Imam Ahmad kumtembelea, asema mimi nitalala kule. Imam Ahmad awakusanya vijana wake, anambia leo tuna mgeni mkubwa, ni mwalimu wangu anakuja leo, atalala hapa. Kuna kijana mmoja anasema ni binti katika watoto wa al-Imam Ahmad, akasema hii ni fursa kubwa, ikiwa babangu ni shekhe hivi, anayekuja ni shekhe lake, itakuwa ni balaa, mimi sitolala leo, tamwangalia huyu. Asubuhi yule binti anasema, baba, huyu ndio shekhe wako? Huyu ndio shekhe wangu, huyu ndio Imam Shafi anajulikana, huyu ndio mwenye ummu, huyu ndio mwenye risala, mwenye nini. Anamwambia naam, huyu ndio mwenyewe. Anambia mimi nimeona mambo matatu si katika sifa za mashekhe. Kwani wewe hukulala? Nimemwangalia mimi sikulala, nilikuwa namchunguza. Nimeona mambo matatu ameyafanya si katika mashekhe hufanya. Mwambia jambo gani mwanangu? Anamwambia amekula sana huyu. Tulipompa sapa amekula kweli kweli. Na ulama hawali hivi. Ulama wanasema thuluthu lilma, thuluthu litaam, thuluthu linnafas. Yankula mpaka ile ya kuhema amechukua kwenye chakula. Ndio Imam Shafi. Ndio la pili mwanangu, anambia la pili, huyu hakuswali usiku, amelala kweli kweli. Ulama hawafanyi hivi. La tatu ambia pia ameenda, nimekuona wewe alfajiri umeamka, umeingia, umetawadha, umeoga na nini ili uende msikitini ukiwa msafi kwa na udhu. Yeye ameenda tu, manake ameenda kuswali alfajiri hana udhu. Mtu amelala kiasi hiko alafu hajatawadha. Na misikiti ya zamani hakuna sehemu za kutawadhia, labda atatawadha msikitini watu wakiswali nyumbani. Man tatahhara fi baiti thumma masha ila baiti min buyuti llah, kisha akawa walikuwa wakijitaharisha nyumbani. Siku hizi tumewekewa urahisi, tunamwaga maji tu, israfu kubwa.
Imam Ahmad akaona maneno haya ni ya kweli, hebu ngoja nikamuulize shekhe. Shekhe, nimeambiwa kuwa umekula sana. Shekhe, nimeambiwa kuwa umelala sana, hujaamka usiku kuswali hata rakaa mbili. Wewe ni shekhe, shekhe hataki kulala hivi. Umeenda kuswali hujatawadha, wewe ni shekhe? Anamwambia naam. Yote hayo kama kuna mtu amekwambia amesema kweli, na nitakupa sababu. Nimekula sana kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia kuwa chakula cha mja mwema ni dawa. Kwa hivyo mimi nilinuia chakula kuwa wewe Ahmad ni mtu mwema, chakula chako ni dawa, nikala sana ili nipate kupona maradhi yangu. Aha. Na kwa nini hujaamka usiku sana? Ambia nilipoingia kitandani pale uliponiandalia nilale, wallahi urida alayya, ilikuwa ni imam faqihi alim muhaddith, anasema masala kama 50 yalikuja kichwani kwangu, masala ya dini, ya fiqhi, ya nini, ya kutatua katika dini yalikuja kichwani kwangu kama 50. Nikawa silali tena, natatua moja kwa moja moja moja, asubuhi nipate kuandika, nipate kuliweka hili wapi, hili wapi, hili wapi, hili wapi. Kwa hivyo sikulala, na ndio maana nikaenda msikitini kuswali kwa udhu ule wa isha, ambao kwamba nilikuwa sikulala. Allah, hivi ndivyo ilivyokuwa. Tuulize ndugu zangu, wa kumalizia, tusiwe na hofu katika kuulizia, tusiwe na tabu katika kuelezea. Anamwambia huna jambo lolote wewe unalifanya, manake nimeingia nimelala siku tatu, sijaona jambo jipya lolote. Kwa nini mtumi anasema wewe ni mtu wa peponi? Au mtume amekosea? Mtu wa peponi, nimekaa na wewe siku tatu. Anasema yule bwana alikuwa akilala, Waswahili wanasema kama ule usingizi wa pono. Kuna mnyama fulani anaitwa pono, unaweza ukamfukuza hapa umshike, anakimbia kweli kweli, anakuacha. Akifika pale keshalala, wataenda kumshika kwa usingizi wake, wala usipate tabu. Sema huyu bwana akilala vile, hakuna swala usiku, hakuna nini, hakuna nini. Sasa namwambia mimi naenda zangu, sikuteta na babangu wala nini, nimekuja kukuangalia kama haya mambo kweli huwa unayafanya ambao kwamba amekubashiria pepo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia naam, mimi sina jambo lolote ninalolifanya zaidi ya haya uliyoyaona. Akamwambia ah. Kisha akaondoka. Alipofika pale akamwita, akamwambia njoo, hakuna nachofanya zaidi ya hichi ulichokiona, labda mimi huwa nalala usiku, sina chuki, sina hikdi, sina baghdha na mtu mwingine yoyote. Akamwambia hilo ndilo lilokufikisha kubashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nani katika sisi leo anaweza kalala kila siku, kila siku anaingia katika kitanda chake anamwambia ya Rabbi, fulani alinikosea nimemsamehe, na fulani alinikosea nilimfuata nimuombe radhi. Anahakikisha aliyemkosea atamfuata kabla ya kulala muombe radhi, na yule aliyemkosea yeye atahakikisha amemsamehe kabla ya kulala. Ambia hili ndio lilokufanya Mtume akubashiria pepo bwana. Sayyidina Muhammad Mutawalli Sha'arawi alikuwa na malengo katika kuisoma Qur'an. Kwa kumalizia ni kuwa miongoni mwa malengo alikuwa na khitma tatu. Anasema yeye kama mwezi mzima atahitimisha Qur'ani mara tatu, au kwa siku atahitimisha mara tatu, au kwa siku gani, vyovyote atakavyokuwa, lakini alikuwa na malengo. Na haya malengo alituambia Sheikh Auni hapa siku moja, kama mnakumbuka vizuri, alipokuwa ametutembelea yule Sheikh kutoka Jordan. Akasema khitma ya kwanza ya Muhammad Mutawalli Sha'arawi, baada ya kuulizwa na ulama, kwa nini una fathi kubwa katika kuifasiri Qur'an? Akasema kwa sababu mimi nina khitma aina tatu tofauti tofauti. Khitma za kusoma Qur'an zina malengo, tumesema tujiwekee malengo. Anasema khitma ya kwanza ni ilahia rabbania, yani mimi nikianza msahafu alif bismillah rahman al-Fatiha mpaka surati Nas, kuna khitma hii nasema ni ya Mwenyezi Mungu tu. Yani ilahia rabbania maana yake nini? Kuwa mimi nitaishi na sifa na majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasabbih bismi rabbikal azim, tasimama tasema subhana rabbiyal azim. Qur'ani yote hii ni khitma ya kwanza. Ay makani au mawdi'in yahtaju ila tasbih sabbahtu, ma yahtaju ila tamjid majjadtu, wa idha ihtajat ila tahmid, ila tahlil tahallaltu. Hivi na hivi anasema sifiki sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anahitajia atakaswa nitamtakasa, anahitajia himidiwa nitamhimidi, anahitajia afanyiwe tasbihi nitafanya tasbihi, tahmid nitafanya, tahlili nitafanya.
Sipiti aya isipokuwa nimefanya vile. Hii ni khitma ya kwanza. Khitma ya pili akasema ni rasulia nabawia. Khitma ya pili mi husoma kwa kuangalia mitumi waliotajwa katika Qur'an. Siwezi kumsoma mtume isipokuwa nasimama nasema sallallahu alaihi wasallam. Namtaja Ibrahim tasema, tasimama nitasema sallallahu. Mitume wote hii nitaishi nayo, ni khitma ya pili. Khitma ya tatu na ya mwisho na ndio ya maajabu zaidi, akasema ni Ahmadia Muhammadia. Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa khitma ya tatu sitohangaika na majina ya Mwenyezi Mungu, sitohangaika na mitume wengine, tahangaika na Mtume Muhammad. Hii ni khitma ya mtume peke yake sallallahu alayhi wasallam. Maana yake anasema kukitajwa hata kiungo cha bwana mtume nitasimama nitakiswalia. Sikio la mtume likitajwa nitasimama nitaliswalia sikio la mtume. Mguu wa mtume ukitajwa nitasimama nitaswalia mtume. Kwa hivyo nina khitma aina tatu. Malengo haya jiwekee na wewe. Katika alamati za kukubalika saum ni kuwa tutadumu katika ibada, tutadumu katika swala, tutadumu katika kufunga Jumatatu na Jumanne, tutadumu kufunga hata sita hii muhimu sana tuifunge, ambapo kwamba itakufanya wewe kama umefunga mwaka mzima kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utadumu katika kusoma Qur'an. Haluka ma'a zawjik, haluka ma'a auladik, haluka ma'a amalik, haluka ma'a jirani. Hizi zote zinatakiwa zibadilike ndio kuonekane kuwa wewe kweli Ramadhani ilikutengeneza, wewe kweli ulikuwa katika madrasa inaitwa Ramadhani, wewe kweli umevuna yale matunda ya mti wa Ramadhani ambao kwamba mojawapo ni taqwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.